Wa michezo Rashid Echesa atalazimika kukaa korokoroni kwa siku moja zaidi, huku mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro akiwachiliwa kwa dhamana. Seneta wa Kakamega Cleophas Malala naye akilazimika kusubiri hadi Jumatano kujua hatma yake. Wote watatu wakikabiliwa na shtaka la kuzua vurugu katika chaguzi ndogo za maeneo bunge ya Matungu na Kabuchai.
Machafuko ya chaguzi ndogo wiki iliyopita yanazidi kuwaumiza kichwa baadhi ya wanasiasa wanaodaiwa kuhusika katika vurugu hizo, huku makachero kutoka idara ya upelelezi ya DCI wakiwakamata wanasiasa hao. Mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro akijiwasilisha katika afisi za DCI mjini Kisii ili kuandikisha taarifa baada ya gari lake kunaswa kufuatia vurugu zilizoshuhudiwa katika uchaguzi mdogo wa wadi ya Kiamokama Alhamisi iliyopita.
I hear from the rumors that it has everything to do with the Kiamokama by-election, which I was actually not there.
Osoro aliwasilishwa mbele ya hakimu mwandamizi Nathan Shiundu akikabiliwa na shtaka la kuvunja na kuharibu gari la Peter Karanja, mahakama hiyo ikimwachilia huru kwa dhamana ya shilingi 100,000, kesi yake ikiratibiwa kutajwa tena tarehe 22 mwezi huu.
He may be released on a bond of 100,000 shillings with one surety of a similar amount or a cash bail of 50,000 shillings. I propose to mention 22nd March for purposes of pre-trial and thereafter to fix a hearing date.
Leo mmenishika, kesho najua mtashika mwingine. Lakini tena kujeni hapa tena mnishike. Nirudi nitalipa cash bail. Sina shida. Mmeniambia nilipe 100,000 nimewapea kama karatasi. Hii maneno ya kututisha ovyo ovyo kwa sababu ya political reasons hatuwezi kubali.
Aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa naye hakuachwa nyuma, makachero wa DCI wakimfikisha mbele ya mahakama ya Kiambu kwa madai ya kutumia nguvu na kuzua vurugu katika kituo cha kupiga kura cha Bulonga wakati wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu wiki iliyopita. Katika video hii, Echesa anaonekana akimpiga kofi afisa wa IEBC, jambo ambalo limekemewa vikali na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati, hakimu Patricia Gichohi akiamuru Echesa kusalia kizuizini katika kituo cha polisi cha Gigiri kabla ya kuamuliwa kwa kesi hiyo hapo kesho, upande wa mashtaka ukiiomba mahakama hiyo kuwapa siku 7 zaidi kukamilisha uchunguzi.
I remand the suspect at Gigiri Police Station until tomorrow at 11 a.m. for that ruling, so that I can finish with all the work I have.
Seneta wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala naye atalazimika kusubiri hadi Jumatano wiki hii kujua hatima yake katika kesi inayomkabili ya kuzua vurugu wakati wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Matungu.
On Wednesday tumeambiwa turudi kotini. Tuende kotini, mimi nikiwemo mmoja wao, tuende tuangalie kama watatushtaki. Sijui watatushtaki kwa nini, kwa sababu sijui kama watatushtaki kwa kushinda kura ama watatushtaki kwa kukua pamoja kama Waluhya.
Aidha, mawakili Gladys Shollei na Hassan Omar wamekemea utumizi mbaya wa vyombo vya usalama nchini, huku wakionya kuwa huenda historia ikajirudia katika kuwanyamazisha wanasiasa wapinzani.
The criminal justice system has been used for victimization of opponents. Apart from the affront by the Constitution, is the way the DCI office has been derogated in terms of its impartiality and credibility.
In the 1990s, it was legal to have arbitrary arrests, but we changed the law. And that there's no place in our current constitution or our current laws for what is happening at the moment. So what we are seeing is open defiance of the law by the government. We are seeing a situation where actually Uhuru Kenyatta is now an active dictator.
Musa Salah, TV47.